Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Kutokana na kutokuwepo kwa huduma ya afya ya karibu kwa wakazi wa kata ya Mundindi na kupelekea kusafiri umbali wa zaidi ya kilomita 50 kufuata huduma hiyo, hatimaye wakazi hao wanaenda kuondokana na adha hiyo baada ya ujenzi wa kituo cha afya kinachojengwa katani hapo kufikia hatua za mwisho. Ujenzi wa kituo hicho umechangiwa na nguvu za wananchi pamoja na fedha kutoka serikalini, kama anavyoeleza hapa mtendaji wa kata ya Mundindi Tumaini Ng'ande, baada ya mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga kufanya ziara katika eneo hilo akiwa ameongozana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi na serikali, huku diwani wa kata hiyo ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri akieleza hatua ya ujenzi walizofikia.
Pesa ambayo tumeipata kwenye kituo cha afya cha Mundindi tumepata milioni 500 na ambayo tumeshaitumia kwenye jengo hili la OPD ni shilingi milioni 78 ndio ambayo imeshatumika. Lakini wakati tunaanza ujenzi huu, jengo lilikuwa limeshaanza kujengwa tayari kwa nguvu za wananchi, ilikuwa imeshaingia milioni 89. Kwa hiyo jengo hili limekamilika mpaka sasa, hela ya wananchi milioni 89 na hela ya serikali ambayo imeletwa kati ya ile milioni 500 ni milioni 78. Kuna jengo la maabara tumeshalijenga, imetumika hela kati ya ile milioni 500 imeshatumika milioni 76 imeshatumika pale. Na pia tumejenga kichomea taka, imetumika milioni 15, kichomea taka pia kimeshakamilika pale. Pia tunaendelea na ujenzi wa jengo la mama na mtoto pamoja na theater. Ndio tupo kwenye msingi, tupo kwenye setting za msingi tayari tumeshaanza kupanga mawe. Kwa hiyo kati ya zile milioni 500 ambazo tulipewa kwa awamu mbili, awamu ya kwanza milioni 250, awamu ya pili milioni 250. Zile za awamu ya kwanza bado zipo ni milioni 73 zipo bado kwenye akaunti. Na kwenye hilo jengo lingine, kwenye zile milioni 250 bado hatujazigusa. Ndio tunaendelea kwenye hilo jengo au majengo mengine ya mama na mtoto, theater pamoja na nyumba ya mganga.
Kila kitu kwenye hili jengo tayari. Hapo nyuma tuna jengo la maabara lile. Hilo jengo na lenyewe lipo kwenye hatua za mwisho kabisa. Wanamalizia vitu vichache sana. Baada ya wiki moja hivi itakuwa limeisha kabisa.
Ndio.
Huko chini tumeanza sasa misingi kwa ajili ya jengo la mama na mtoto na jengo la upasuaji. Kule chini unaona kuna kichomea taka kile kinaonekana kimeshakamilika.
Sawa sawa.
Septic zote, tank za huko za kwa ajili ya sewage system zote zipo sawa. Kwa hiyo hali yenyewe ndio iko hivi.
Edward Lialiotile ni afisa wa tarafa wa Liganga amesema kituo hicho kitahudumia wakazi zaidi ya 40,000 wa tarafa hiyo, huku mganga wa zahanati ya Mundindi ambaye pia ni katibu wa ujenzi sambamba na viongozi wa chama wakieleza namna ambavyo kituo hicho kitawasaidia wananchi.
Kituo hiki tumeanza kwa nguvu za wananchi. Kipindi kile kilikuwa kinajulikana kama ni kituo cha kata, lakini baadaye kikageuka kuwa kituo cha tarafa na kitahudumia wananchi 40,000 kwa tarafa nzima, na tunakwenda kwa kasi, na nafikiri mpaka kufikia mwezi wa 6 tulikuwa tumeshakamilisha, na malengo yetu ndio tuende haraka, tukimaliza haraka, na wananchi wana shauku kubwa sana ili kianze, kwa sababu wanapata shida, kwa sababu kitoka hapa hakuna kituo cha afya mpaka Mlangali.
Kiujumla, kupatikana kwa jengo hili kitasaidia kushusha vifo kwa 100% kwa sababu wananchi wa tarafa hii na hasa katika kata hii ya Mundindi na kata ya Mavanga wamehangaika kwa muda mrefu, kwa sababu wamekuwa wakipeleka wagonjwa katika hospitali ambayo ni ya Lugarawa ambayo ni hospitali ya Mission. Kwa hiyo kwa kupatikana kwa kituo hiki ambacho kinajengwa, 100% ninaamini kwamba zitaweza kukidhi na wananchi watapata huduma ya kinifu kupitia kituo hiki ambacho kinajengwa.
Tarafa ya Liganga kwa sasa tumepata ukombozi kama akina mama. Kwa sasa hivi kweli ukombozi upo, tutatibiwa hapa hapa. Tumepata urahisi mkubwa kama walivyoongea viongozi kwamba gharama zilizotumika, na tunaenda kwa kasi kwa kweli, kama ilivyoongeleka kwamba majengo mengine yanaendelea. Najua Mungu ni mwema na tunamuombea Mama Samia aendelee kuishi ili aweze kututolea hela zaidi ya hapo, ili akina mama tujikonge pamoja na akina baba na watoto pia na taasisi kwa ujumla.
Tutapata raha kwa sababu tumepata ukombozi.
Kutokana na umuhimu wa kituo hicho, mafundi wamelazimika kufanya kazi usiku na mchana ili kukamilisha ujenzi huo kwa haraka. Lakini pamoja na jitihada hizo, bado kuna changamoto ya vifaa tiba, ambapo mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga anaahidi kushughulikia changamoto hiyo.
Tumekuja saa hizi usiku, tumeshangaa sana kuona mafundi wanafanya kazi usiku. Sasa sijui mmetegesha au kila siku wanafanya usiku na mchana?
Kila siku, kila siku.
Kila siku ni usiku na mchana.
Ndio.
Basi mimi nimevutiwa sana kwamba tumepita hapa ikiwa saa hizi ni usiku, lakini tumekuta mafundi wanafanya kazi usiku na mchana. Kwa hiyo nitumie nafasi kumpongeza sana Mheshimiwa diwani wetu ambaye pia mwenyekiti wa halmashauri Mheshimiwa Waisi Mgina, pamoja na viongozi wote wa chama na serikali ngazi ya kata. Na bungeni nilishasemea hapa kwamba watuletee vifaa tiba, na kesho kutwa naenda kusema tena. Ndio maana nimekuja kabla siku ya kuuliza swali langu. Kwa jamani, mimi niko pamoja na nyinyi na kimsingi kituo hiki cha afya wamesema ni cha tarafa. Watu wa Mavanga wanatutegemea kwa sasa, watu wa Madilu nao chakua wakijaisha, wote wanatutegemea. Kwa hiyo mwisho wa siku hapa tunatakiwa tuombe tena na ambulance iwepo hapa kwa ajili ya dharura za maeneo mengine, si ndio jamani? Tutaenda kuomba ambulance ije hapa kwa sababu tumeletewa kituo cha tozo na hiyo ije iwe inahudumia wagonjwa wa maeneo jirani kwenda kuwapa misaada. Na vile vile nishaongea na mganga mkuu wa wilaya, ameshaandaa watumishi watano wa kuja hapa. Kwa hiyo tukipata vifaa tiba mambo yatakuwa safi.
Naye katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya hiyo Amos Kusakula alikuwa na haya ya kusema.
Kwanza niipongeze serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Rais Mama Samia Hassan Suluhu kwa kuweza kuleta fedha nyingi. Waendelee kupambana kwa majengo ambayo yaliyobakia, maana kuna fedha imebakia. Msimamie vizuri, na tunasisitiza sana mnapopewa fedha mzitumie mwendane, ili kusudi, kwa mfano kama hapa inapotokea mabadiliko ya bei, inflation ile, unakuta vifaa vya ujenzi vinapanda. Kama ambapo mwanzo mngejitolea mapema, unakuta hii cost inakuwa haipo. Unakuta kama mlishanunua vifaa mmeweka, mnaanza kujenga, mnaenda kwa muda, lakini mnapo delay ndio kwa mfano kama hapo unakuta gharama tena zinaongezeka zaidi wakati fedha ilishatolewa. Hiyo ndio maana ya kusema kwamba mkipewa fedha hakikisheni mnakimbizana na muda.